Majina naitwa Herman Cosmas Kiloloma, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Temeke. Unahudumia majimbo mawili kwa maana ya Mbagala na Temeke. Mimi nianzie nyuma kidogo, namfahamu mama yetu Rose Ngangaji toka mwaka 2013. Tukiwa vijana kama wa chama tulitembea katika kata ya Tuangoma na tukampata mama huyu katika zoezi la Chadema ni msingi, na akajiunga na chama rasmi mwaka 2013. Na tumekuwa naye katika nafasi za uongozi mbalimbali mpaka umauti ulipomfika. Ni zaidi ya miaka karibu takriban miaka 12 tuko naye. Sasa viongozi wangu wa nyuma wamepita, wameeleza mengi, ila mimi kama kiongozi mkuu wa chama mkoa wa Temeke nina masikitiko sana kwa yale yaliyoelezwa. Nimefika hapa msibani nikitokea hospitali kama unavyoniona, nilikuwa naendelea drip na naumwa malaria na sauti yangu inaonyesha kabisa mimi natoka kuugua. Sasa nimefika hapa nikakutana na viongozi wawili wa kijeshi. Mmoja amejitambulisha kwa jina la Brigadier Laswai. Yeye ni mstaafu wa jeshi, lakini pia na kiongozi mwingine mwanamke wa jeshi ambaye amepewa jukumu la kusimamia protokoli za msiba. Wametueleza kwamba Chadema hamtoruhusiwa kabisa kushiriki kwenye nafasi yoyote ile, hata kutoa salamu za rambirambi kwa nembo ya chama chenu. Swala lile kwa kweli mimi kama kiongozi nimelipokea vibaya kwa masikitiko makubwa, na wakatuambia kwamba wamepata amri kutoka juu kwamba hatutaki kushiriki chochote kile, hata kutoa salamu za rambirambi. Sasa sisi kama wanachama wa Chadema, wanachama wasikivu, na huu msiba ni wa kwetu, wa mama yetu, tumeshirikiana naye toka muda mrefu, tukaona tuwe na utulivu, tusifanye fujo yoyote kwa maana ya kuienzi heshima mama yetu toka tunaishi naye. Tukajikusanya sehemu moja na tukajiambia kwamba namna gani ya kushiriki huu msiba. Kwa hiyo tumepeana maelekezo, tukakaa pembeni. Kwa hiyo tukaona tuwaite waandishi wa habari, swala hili tulielekeze kwenu ili nyie kama vyombo vya habari mkalipaze juu likaonekane kwa hao viongozi wa juu ambao wametoa amri kwamba Chadema tusishiriki msiba wa mwanachama mwenzetu ambao tumeshirikiana naye kwa muda mrefu. Familia ilikuwa inajua kama mama huyu alikuwa ni mwanachadema na mpaka anakufa alikuwa ni kiongozi wa baraza la wanawake, mweka hazina wa baraza la wanawake jimbo la Mbagala kwa maana ya wilaya mkoa wa Dar es Salaam hapa. Sasa leo tunaambiwa kwamba haturuhusiwi kabisa kwenda kutoa salamu za rambirambi, na wakafika hadi mbali mpaka vile vikundi vya vikoba alivyokuwa akishirikiana navyo wakasema pia na vyenyewe haviruhusiwi, na maana vimenyamazishwa kwa ajili yetu sisi Chadema. Tumenyima watu fursa kwenda kumuenzi yule mama kwa sababu ni mwanachama mwenzetu, sababu sisi Chadema hatutaki kuonekana kwenye msiba. Na wakati msiba huu mwanzo kabisa tumeanza kushikilia sisi. Baada ya siku tatu wakaja watu wa jeshi wakatoa bendera zetu, kwa maana zile bendera zilikuwa ni saini ya msiba kwamba kwenye msiba hapa kwenye mji kuna msiba wa mtu wa Chadema. Wakatoa matenti ambayo tumeyaweka sisi. Wakachukua mwili wa marehemu wakauhamisha kutoka Kigamboni wakaupeleka Lugalo. Yaani wakaanza kuona thamani ya huyu mama, wakati sisi tulikuwa tunamchukua kama mwanachama wetu na tumeonyesha thamani yake kwa kujitoa sisi wenyewe. Tumetoa michango yetu zaidi ya milioni 4. Tulikuwa tumenunua ng'ombe, tumehifadhi mwili wa marehemu hospitali pale Kigamboni, wakaja wakachukua mwili wakahamishia Lugalo. Lakini bado sisi tukasema kwa sababu mambo ya kijeshi tuwaachie waendelee na taratibu zao, ila kwa sababu sisi kama chama tutaendelea na taratibu zetu zingine. Ila tumefika mwisho leo tunaambiwa haturuhusiwi hata kutoa salamu za rambirambi. Kwa kweli swala hilo kama chama tunalilaani, na huo mfumo ambao umetoa maelekezo ndio mambo ambayo chama kama Chadema tunayapigania. Tunaomba maelekezo haya yasifike katika swala hili la watu wetu ambao wanafariki ambao ni wanachama wetu, kisa kwamba kutublock sisi Chadema tusifanye labda siasa, labda kusifanye siasa kwenye misiba kama hivi. Kwa hiyo swala hili tumelaani sana.
Labda sasa jimbo la mkoa wa Temeke mnachukua hatua gani baada ya hiyo?
Hatua tuliyochukua sisi ni kuwa watulivu baada ya kupata hiyo taarifa kwamba haturuhusiwi kabisa kushiriki. Tukaona tusiharibu msiba wa mama kwa maana ya kufanya fujo na vitu vingine, kwa sababu tuna haki naye kama mwanachama mwenzetu. Lakini tukawasiliana na familia kwa maana ya mzee, mzee naye akatutuliza, ambaye ni mume wa marehemu, akasema jamani, tunaomba muache kama ilivyo, nyinyi bado watoto wangu, mlikuwa mnashirikiana na mke wangu vizuri, mimi bado niko pamoja na nyinyi, nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi, lakini naomba swala hili mlichukulie kwa jinsi lilivyotokea. Na watoto wa marehemu pia na wenyewe wakatuomba hivyo. Kwa hiyo tukaona tutulie kama chama, ila sisi tulichokisema kwamba tukusanyane sehemu moja, tukae pembeni, tuache taratibu zingine zikiendelea.
Baadaye twende pale makaburini kwa ajili ya kumhifadhi mama yetu, tumzike. Tukishamzika basi tuweke mashahada yetu, baadaye turudi kwa mzee kwa ajili ya kumpa pole yetu na kuendelea na shughuli zetu zingine za chama.
Majina naitwa Erasto Serengeti Gambarai, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mbagala. Tarehe 21 siku ya Alhamisi asubuhi nilipata taarifa ya msiba kufiwa kwa mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Mbagala, ndugu yetu Mama Rose Ngangaji. Mama Rose Ngangaji amekuwa ni mweka hazina wa BAWACHA katika jimbo letu na amekitumikia chama hiki kwa uaminifu mkubwa sana. Tumefanya kazi naye kwa ushirikiano kwa muda mrefu, na mama alikuwa ni mtu wa kujituma, alipenda kila siku kuona kazi za chama zinakwenda. Sasa baada ya kusikia taarifa za msiba wake, sisi kama wana wa Mbagala tulijiorganize na kufika msibani. Tulivyofika kwa hatua za kwanza tulifanya kuandaa mwili ili kuupeleka mochwari. Na baada ya hapo tuliandaa mazingira ya mazishi, tukaanza kuandaa maturubai na kila kitu. Sasa baada ya pale, siku moja baadaye, siku ya tarehe 22, ikaja gari ya jeshi ikawa imeleta maturubai, wakafika wakasema tutoe maturubai tulikuwa tumeandaa sisi pamoja na viti, wakaweka vya kwao. Lakini vile vile tulikuwa tumeandaa mambo mengi, wakasema wao watafika washughulike na habari za msiba huo na tutashirikiana nao kwa pamoja. Na kweli tulianza kushirikiana nao, tukawa tumeandaa kila kitu, tukawa tunafanya shughuli kwa pamoja. Lakini cha ajabu, siku ya mazishi tumeshangaa walivyofika, tukaambiwa msiba ule ni kwamba umebebwa na jeshi, kwamba sisi tena wanachadema hatuhusiki na sehemu yoyote. Imefika hatua hata kwenye salamu za rambirambi wametuzuia tusitoe salamu, lakini pia wakatuambia endapo kama tutatoa salamu, yani twende tutoe, yani hizo salamu tuzitoe kama mtu binafsi, tusitoe kwa kutaja jina la chama, kitu ambacho kilikuwa sio kizuri, kwa sababu ile pesa alikuwa hatoi mtu binafsi, bali ilikuwa imetoka kwa wanachama na ilikuwa ni pesa ya chama. Kwa hiyo mtu unapokwenda kutoa salamu za rambirambi huwezi kutoa salamu ukijinani kama wewe mwenyewe, ina maana inabidi utaje jina la chama. Kwa hiyo wakatuambia habari ya Chadema hawataki kusikia. Kwa hiyo tangu hapo hatujashirikishwa kwenye tukio lolote. Tangu hapo tumekwenda mpaka sasa hivi tunakwenda Mararoni, lakini hatushirikishwi. Imefika hatua mpaka hata habari ya mashada wamekataa tusitoe mashada. Kwa hiyo tumeshangaa, tumekuwa na ubaguzi wa ajabu mpaka kwenye misiba. Imefika hatua hata jeshi la wananchi, mimi nilitegemea jeshi la wananchi ndio linaweza likawa labda kiunganishi kwa wananchi wote, kwa sababu wenyewe ndio wanalinda hali ya usalama wa nchi. Kwa hiyo kuangalia wananchi wanakwendaje na mienendo yote ya chama, lakini leo wametuzuia hata kufanya shughuli za kawaida za mazishi za kuzikana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Mama Ngangaji hakuwa mwanajeshi. Mama Ngangaji alikuwa ni raia na tumefanya naye kazi uraiani kwa ushirikiano kwa siku zote. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi, lakini napenda kutoa wito kwa vyombo vinavyohusika visiingie kisiasa kwenye mambo ya msingi kama mambo ya kuzikana. Asanteni sana. Baada ya kusipata taarifa za msiba, kwa sababu huyu mama amekuwa amejitoa kwa kila aina ya shughuli yote ya chama, kuanzia misiba mpaka maendeleo ya chama. Kwa hiyo tuliamua kubeba msiba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msiba. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo tulikuwa tunaiacha, tulikuwa tumeamua kubeba msiba kama wa kwetu na tulianza kushiriki. Kwa hiyo mpaka hata wakati wamesema wanajeshi wanaleta chakula, sisi tumetoa ng'ombe, wao wakatoa chakula. Kwa hiyo tumetoa ng'ombe wa kuchinja pale, lakini cha ajabu ndio hivyo kama tulivyokueleza, mambo mengine hawajataka kutushirikisha.
Kwa toka mwanzo wa msiba mlishiriki kwa maana, lakini leo ndo mmepigwa stop kushiriki.
Tumeshiriki kwa amani, tumeanza vizuri. Siku ya mazishi leo ndio tumepigwa stop, hatujataka kushiriki, hawajataka kutushirikisha.
Na familia inasemaje kama jeshi limeingilia? Na familia yenyewe inasemaje? Familia imeungana na zuio la jeshi au familia ndo ilitoa taarifa kwa jeshi kama nyinyi msihusike?
Familia kiujumla, jeshi lilikuwa limeleta mtu wao wa protocol pale na yeye ndiye alikuwa mzungumzaji. Kwa hiyo familia ilibidi wakawa hakuwa na namna. Tulivyowauliza walituambia wao Hawajui hata kinachoendelea, na wakajaribu kupambana ili angalau tuingie kwenye ratiba, lakini waliambiwa kwamba wakae pembeni, watulie, waachie hiyo kazi, wanajua wao wanachokifanya.
Nje wanachama wa mama, labda familia yenyewe mlikuwa mna mahusiano kabla, kwa maana walikuwa wanatambua kama mama ni mwanachama wa Chadema na mlikuwa mnashiriki kwenye matukio mengine labda sherehe, na ilikuwaje?
Nje ya familia, kwa kweli mama ndio tulikuwa tunashiriki naye kwa kila jambo, na nyumbani tulikuwa tunakwenda kama nyumbani kwetu. Bahati nzuri wanachadema wengi wa jimbo la Mbagala hakuna ambaye alikuwa hajui kwa huyo mama, kwa sababu alikuwa na upendo wa karibu na alipenda kutukaribisha nyumbani kwake. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tulikuwa naye karibu na tumeshiriki naye kwa kila jambo kwa pamoja.
Okay. Kwa majina naitwa Nuru Ali Selemani, ni katibu BAWACHA jimbo la Mbagala. Marehemu Rose Ngangaji alikuwa ni mweka hazina BAWACHA jimbo la Mbagala, na tumefanya naye kazi kwa upendo na mshikamano mkubwa tu mpaka siku ya mwisho. Mimi nimeongea naye siku ya Alhamis saa 12 asubuhi ndo ameniamsha akinipa maagizo ya kwenda kuchangisha mkeka wa BAWACHA, tunakwenda kwenye mkutano wa siku ya mwanamke duniani. Akanipa maagizo tukaagana mimi na yeye tukutane saa 6 mchana. Lakini kwa bahati mbaya saa 3:40 asubuhi ile napata taarifa kwamba amefariki. Nikawahi eneo la tukio, sikuonyeshwa dharau wala manyanyaso yoyote. Nilipokelewa na watoto wa marehemu na mume wa marehemu, nilikuwepo na mwenzangu anaitwa Emi. Tulipopokelewa tumeshiriki kwa asilimia kubwa sana mpaka hapa tulipofikia. Kinachonishangaza, nimeona mabadiliko kuanzia leo. Asubuhi tumeanza kuona mabadiliko baada ya kuambiwa kwamba wanajeshi ndio wanahusika kwa kila kitu. Tulipofika mchana tunataka kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye mazishi, pia tunaambiwa hatutakiwi kuweka shada, hatutakiwi kutoa salamu za rambirambi, hatutakiwi kutoa chochote. Hali ya kuwa sisi mpaka tunafika hapa kwamba tunamtambua Rose Ngangaji ni mwenzetu na ni kiongozi mkubwa tu kwenye jimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeletwa sintofahamu.
Kwa jina naitwa Eunice Edward Mayanja, ni mweka hazina mkoa wa kichama Temeke, baraza la Chadema BAWACHA. Mimi ninapenda kusikitika sana kwa hiki kilichotokea. Mama Ngangaja ni mama ambaye alikuwa anatuunganisha pande zote. Ndio maana kuta kuna viongozi wengi wametoka sehemu tofauti tofauti za hapa Tanzania kwa ajili ya kuja kumzika huyu mama. Na ametujengea upendo kwa kutuvuta tulio wengi tuwepo. Ndio maana leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza. Toka siku tulipopata taarifa kwamba amefariki, tumekuwa naye kwenye msiba huu, tunalala mpaka siku ya leo, na tulikuwa tunaenda vizuri na familia. Kitu tuliokuja kushangaa ni jeshi ambao wamekuja kuingilia kati na kusema kwamba sisi hatuhusiki katika huu msiba. Tumejiuliza tuhusiki kivipi? Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunashikia na wanatambua uwepo wetu hapa kwenye msiba, na tumechangia kila aina michango, tunakaa kwenye vikao tunaelekezana, wanaelewa. Inakuwaje leo waje from nowhere waanze kutoa bendera zetu, watuambie tusihusike na jambo lolote ambalo linahusiana na huu msiba? Kwa sababu ishara hizo tumeanza tangia asubuhi. Sisi kama akina mama tulikuwa tunajishughulisha na mambo ya jikoni, lakini alipokuja yule aliyepewa usimamizi wa huu msiba akatuambia kwamba sisi tunahusika vipi kule jikoni, wakati tuishakubaliana kwamba vitu vyote tutashirikiana, kasoro vitu vingine vingine tu vya kiutawala ambavyo hatutakiwi. Tumeshangaa tukaamua kujitoa na kukaa pembeni. Sasa wamekuja kuzungumza zaidi na kuharibu zaidi hapa kwenye katikati ya kuaga na ratiba zao ambazo walikuwa wamezipanga kwamba tusishiriki. Ina maana hawatutambui. Kwa nini siku tatu zilizopita walikuwa wanatutambua kwamba Chadema tupo, BAWACHA wapo na wanajua kabisa tupo kwa ajili ya huu msiba? Inakuwaje leo waseme kwamba hawatutambui? Hiki kilichofanyika ni manyanyaso ambayo tunayadai kila siku ndani ya serikali na taasisi zake ambazo hazitaki kutambua upinzani. Tunaomba tuiambie serikali ya Mama Samia, tunaomba tuambie kama ni jeshi la wananchi ya kwamba sisi ni chama ambacho kinatambulika kisheria na kimesajiliwa. Walichokifanya sio kwamba wametushusha nguvu zetu, ina maana wametuongeza, kwa sababu kulikuwa kuna hamaki sana pale, hata wenye waombolezaji wameshangaa. Ilibidi sisi tushangae na wao pia wameshangaa na wameeleza sikitiko. Kwa hiyo kwa hiki kilichotokea, tunaamini wamezidi kututangaza zaidi ya kile walichokikusudia, walichokitegemea, wametutangaza. Kwa hiyo na kile tulichokifanya pale, ndio maana Ya neno kwamba tunahitaji mabadiliko ndani ya taifa hili. Ina maana kwamba wajue kwamba kuna upinzani.